Mungu yu mwema. Na wale ambao mfahamu, naitwa Abineri Ezekiel Nkoboko, mzee wa kanisa, mwendelezo wa somo la wiki iliyopita. Lakini pia nilisema napovaa nembo hii ya kulitambulisha taifa la Tanzania na sauti ikitoka katika madhabahu ya AICT Ukonga, Dar es Salaam. Amen. Na somo letu waliotangulia kusoma Mithali sura ya 20:29, lakini pia kitabu cha Tito sura ile ya pili na ule mstari wa kwanza hadi wa 8. Nirudie tu kusoma kwa vile ndio somo letu tunaenda nalo. Mithali sura ya 20:29, fahari ya vijana ni nguvu zao, na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Lakini wenye ujumbe unaosema vijana na wazee kuishi katika maisha ya utauwa, ama vijana na wazee katika maisha ya utauwa. Na kusudi la ujumbe kulikumbusha kanisa la Kristo Yesu wajibu wake katika kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Napotaja kanisa ni mimi na wewe. Kwa kifupi tu nilisema fahari ni kitu au jambo mtu kujivunia mbele ya watu. Lakini pia ndio niliposema habari ya wazee wenye mvi, lakini pia katika Mithali 16:31 ikamwelezea tena kijeki mzee, kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu. Nikasema kama kikionekana katika njia ya haki. Na mimi nikakumbusha kwamba inawezekana mimi nikawa sina mvi, lakini sifa yangu nikaisema iko katika kitabu cha Walawi sura ya 13 mstari wa 41, anasema kwamba nywele za mtu zimemtoka kichwani mwake, yeye ni mwenye upaa usafi. 41 akasema tena kwamba nywele za mtu mzima zimemtoka kichwani upande wa mbele, yeye ni mwenye upaa wa kipaji yu safi. Lakini pia nikasema ya kwamba katika kitabu hicho cha Walawi ukiendelea kusoma mbele ya kwamba wengine walikuwa na upara lakini walikuwa na uvimbe, kwamba ilikuwa ni ishara ya ukoma na walitengwa, ni ishara ya kutengwa. Kwa jinsi hivyo, kumbe unaweza kuwa na upara lakini humjui Mungu, pamoja kwamba ni taji ya utukufu, ni kipaji. Sasa kifupi nisema hayo, nikaeleza habari ya utauwa, kuishi katika utauwa. Utauwa ni ubora au desturi ya kupatana na sheria na matakwa ya Mungu, yaani utauwa na uadilifu. Kasema tena utauwa ni kuwa na hekima ya kuishi katika utauwa kwa asili ya ufalme wa Mungu katika maisha ya kila siku. Mfano maisha yake Yesu. Nasema maisha yasiyo na dhambi ya Kristo ni mfano wetu kwa utauwa tunapoishi katika ulimwengu huu. Soma katika kitabu cha Petro sura ya kwanza, Petro ya kwanza sura ya pili 22, utapata mahali hapa. Lakini pia utauwa huonekana katika mwenendo wetu wa kila siku. Utauwa huonyesha ushahidi wa kazi ya Roho Mtakatifu wa Mungu kukaa ndani au kukaa ndani yetu.
Ndipo Timotheo ya pili sura ya 3:12 akasema na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Ili muelewe kuudhiwa. Lakini pia nikamsoma Timotheo ya kwanza sura ya 4 mstari wa 8, anaeleza nguvu za mwili kufaa kidogo. Sema kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa hufaa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakaokuwepo baadaye. Ndipo nikamaliza na kwamba kusudi kulikumbusha kanisa la Kristo Yesu wajibu wake katika kumtumikia Mungu kwa uadilifu. Bwana apewe sifa. Tulisoma katika kitabu cha Hesabu sura 4 mstari wa kwanza hadi wa 3 kuangalia umri wa watumishi wa Mungu. Hapo tuliona kwamba umri ikiwa miaka 30 hadi 50. Lakini pia nikasema mmoja anaitwa Yusufu alikuwa katika nchi ya Misri, yeye alikuwa na umri wa miaka 30. Katika Mwanzo wa 41:46, kitabu cha Mwanzo sura 41 na mstari wa 46. Yeye alionekana ni mtu mwadilifu, lakini alikuwa na umri mdogo. Alisimama mbele ya Farao naye akapewa mamlaka makubwa sana. Lakini wako wengine akina Nabii Danieli, kusoma habari zao, umri wao ulikuwa mdogo, nao walifanya kazi nzuri sana katika ufalme wa hao waliokuwa wako chini yao, Mfalme Nebukadneza na wengine na Dario. Pamoja na hayo walipata mateso na majaribu mbalimbali. Huo ndio unaitwa udhia. Nalikumbusha kanisa la Bwana na nilisema wengine walifanya kazi ya utumishi wa Mungu kuanzia miaka 20, 22 na kuendelea, lakini wengine walitawala wakiwa na miaka 7. Haleluya. Na ashukuriwe Mungu pia ya kwamba Jumatano tulikuwa na fellowship. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Lucas Kuhanga akatupa historia fupi ya kanisa la African Church Tanzania. Mishonari wa kwanza aliyekuja alifikia Kenya, Bwana Peter Cameron. Alikuwa na miaka 16. Kwa hiyo wakaanzia kule ndio wakaja sehemu za Mwanza, sehemu huko Nasa, miaka 16. Kwa hiyo nikaona ujumbe huu uko kwa wakati sahihi kabisa, na nitaka nisema kwamba hata kanisani hapa sasa hivi vijana ni wengi kuliko wazee. Niwapa mfano pia kwamba ndugu zetu wa Kenya, vijana wengi wanaandamana, sio wazee. Niliwapa pia mfano mwingine wa nchi ya Senegal, aliyetawazwa ni kijana mdogo, na nikakumbusha kwamba hata corona ambayo kimaandiko huitwa tauni, pigo ambalo linakuwa halina dawa, ndivyo ambalo lilifanyika huko Misri, ilikuwa pigo kwa wana wa Israeli wa Misri, ndipo walipoachia wana wa Israeli waende katika nchi ya ahadi ya Kanaani, pamoja kwamba baadaye tena wakasahau kama lilikuwa pigo, bado wakaenda kuangamizwa katika bahari. Lakini pia Wana wa Israeli huko nao walipoacha zile sheria na amri za Mungu, wakaenda kupigwa wote waliokuwa kuanzia miaka 20 kwenda juu. Ndipo nikaambia kwamba katika ulimwengu wa roho, dunia tuliyokuwa nayo sasa na lugha nyingi wanasema ni kizazi kipya, na hata tafakari juu ya mamlaka ya kiserikali, walio wengi ni vijana, lakini mwanzilishi na mtawala katika taifa letu la Tanzania, Mwalimu Nyerere, alianza utumishi akiwa na miaka 39. Maana akasema, vijana mjitafakari kwa kipindi hiki na kinachokuja, na nikasema ni dalili za nyakati za mwisho za kurudi kwake Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Amen. Maana nami nikasimama katika umri huu nilionao mzee, nipate kulikumbusha kanisa la Bwana, ikiwa yako maonyo ama nguvu waliokwisha kumpokea Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yao, kwa maneno wanatembea katika utakatifu, basi watembee, waendelee kutembea katika utakatifu. Wale ambao bado, basi wamrudie Bwana ili watengeneze kwa upya, maana ni dalili za nyakati za kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Kwa maana nikatamani kusoma kitabu hiki cha Tito, waraka wa Paulo mtume kwa Tito, sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 8. Ninasoma kama watumishi wa utangulia kusoma. Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima. Haya ni mafundisho yenye uzima, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo watakatifu, wasio wasingiziaji, wasio wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Ili neno la Mungu lisitukanwe. Mabinti wateule wa Mungu, kina mama wanajitahidi kufundisha, na huwa kuna semina mbalimbali zinahusu maisha ya mabinti. Niwaalike leo mabinti, mnaposikia habari ya semina inayohusu vijana wa kike, nendeni, kwa kuwa mafundisho hayo hayafundishi na watu wa ulimwengu. Na mtakapokuwa mmetii na kuelewa sawa sawa, halitatukana neno la Bwana, nanyi mtakuwa kamilifu mbele za Bwana. Nikiimani kwamba Mungu atakuwa amekubariki kwa njia yote ile. Una mali, una elimu ya kutosha, mzuri wa sura, fahari ya kijana, Ni ule uzuri wake na nguvu zake, akiwa kuwa ndani ya utauwa, jina la Bwana halitatukana. Katika mstari wa 6 asema vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahimilivu. Kwa mahali hapa, kwa neema ya Mungu nasimama mbele zenu ikiwa nilihubiriwa nikaokoka, nikaruhusu Roho Mtakatifu aje ndani mwangu, ili muonapo matendo yangu mema iwe kielelezo kwenu. Amen. Lakini kukumbuka kwamba udhia hauwezi kukosekana, majaribu hayawezi kukosekana. Mstari wa 8 anasema, na maneno yenye uzima yasiyoweza kuhukumiwa makosa, ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu. Hayo ndiyo maelekezo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa vile wiki iliyopita tulijifunza, tuliona kuna amri 10 za Mungu katika kitabu cha Kutoka sura ya 20. Amri zile tumeamriwa, lakini pia kuna sheria na kuna hukumu. Ikiwa tumeamriwa na Mungu tutende yaliyo mapenzi ya mema, na tutatendaje? Hawa wana wa Israeli walipokuwa wakitoka katika nchi ya Misri, siku chache tu wakawa wamefikia ule mlima Sinai, nao wakapewa amri kupitia kwa mtumishi wa Mungu Musa. Na katika amri imefundishwa katika kitabu cha Kutoka: usizini, usiue, usiibe, usipende mali ya jirani yako, usiabudu miungu mingine, waheshimu baba na mama, upate heri na miaka mingi ya kuishi duniani. Hiyo ilikuwa amri. Nao waliambiwa watengeneze sanduku, likaitwa sanduku la agano la Bwana. Sanduku lile lilihifadhi zile mbao au zile amri, na hata japo walilivunja, lakini waliendelea kuishi. Bwana apewe sifa. Kwa vile wiki iliyopita tulijifunza mambo hayo, leo basi tuangalie watu ambao vijana walianguka katika hatia ya uzinzi. Twende katika kitabu cha Samueli sura ya pili, kitabu cha Samueli sura ya pili na mstari wa 22. Haleluya. Kitabu cha Samueli sura ya pili na mstari wa 22. Ambao unasema, Samueli wa kwanza. Asanteni wana wa Mungu, pendwa Kristo, Uko kwenu kwa sababu mnasoma maandiko. Samueli ya kwanza sura ya 2 mstari wa 22. Tunaona mtumishi wa Mungu Eli alikuwa kuhani, lakini tusome habari yake. Anasema Samueli ya kwanza sura ya 2 mstari wa 22. Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Si hivyo tu wanangu, kwa maana habari hii ninayosikia si habari njema, mnawakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu, lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakusikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua. Na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Hii ni habari ya kusikitisha kwa wana wa Mungu, watoto wa kuhani aliyekuwa mwamuzi na mtumishi wa Mungu. Na baba yao aliposikia, aliwaeleza habari hizo. Maana katika huu mstari wa 22 anasema, basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli. Ina maana unaweza kuwa Mungu amekuita na ni mtumishi wa Mungu, ni kijana, ukaanza kutenda uovu katikati ya kanisa lako. Kanisa lako linahuzunika kwa sababu unatenda uovu. Unaweza kuwa kijana wa kiume kama hawa ndugu walikuwa wakitumika kwa Bwana, lakini wazinzi. Na katika amri usizini, amri 10 za Mungu. Na si hivyo tu, walimkosea Mungu, lakini akasema nimekusudia kuwaua. Mungu atuhurumie sana. Ukiendelea mbele ni kwamba walikuwa wachukua sadaka. Kama walikuwa wachukua sadaka, ni watumishi wa Mungu. Mstari wa 29 anasema katika Samueli, kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu nilizoziamuru katika maskani yangu, ukaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zetu zote za watu wangu Israeli zilizo njema? Hii ni mfano huu unatufundisha sisi tunaoshika sadaka ya Bwana. Na Mungu atuhurumie sana. Kwa maana leo nasema na vijana, si hapa tu, katika ulimwengu mzima, kokote kule sauti hii inaposikika, mtumishi wa Mungu, Mungu amekupa amri na sheria na hukumu. Na kama amekupa amri na hukumu, ni wajibu wako, wajibu wangu kutii, si vinginevyo. Mungu atusaidie kama kanisa la leo na vijana ambao leo sasa Mungu amewainua katika utumishi uliotukuka. Na hii ishara ya fundisho hili Sio kanisani tu, hata huko kwenye mamlaka ya kidunia. Niwakumbusha siku ile kitabu cha Warumi sura ya 13 inahusu wenye mamlaka. Ukiwa umeaminiwa kwa mtumishi, basi uwe mtumishi kwa mfano wake Nabii Danieli na wenzake. Walikuwa vijana wenye elimu na ufahamu mkubwa sana. Wengine au leo tunaweza kusema wabunge wengine wakatengenezea sheria ambazo kuwepo ili watie hatiani. Lakini unaposoma habari za Nabii Danieli na wenzie, pamoja kwamba alifika mahali wakatupwa kwenye tundu la simba, wakatupwa kwenye tanuru la moto, wale wafalme pamoja na hayo walihuzunika kwa ajili yao. Kuna mfalme mmoja anaelezwa ya kwamba siku ile Danieli amehukumiwa, mfalme yule hakulala, alifunga na kukesha, japokuwa ametoa hukumu. Akamlilia Danieli. Hata asubuhi kulipopambazuka mapema, mfalme anamwahi, anaenda kuuliza Danieli, mtumishi wa Mungu, Mungu amekuponya na simba hao. Danieli kwa unyenyekevu mkubwa kabisa alikuwa anaenda kwa mfalme pamoja na mateso hayo, mwambie mfalme na uishi milele. Mungu aliwatuma malaika wake watakatifu, nao wamezuia makano ya simba, nami ameniponya. Kwa mfano huo, ni kijana mwenye elimu na ufahamu aliyeshika amri za Mungu, pamoja kwamba ni kijana aliyekuwa katika ya nchi ya utumwa. Ndipo mimi na wewe vijana wa leo, ni kielelezo gani kama mko kwenye mamlaka ya kiserikali? Na mfano huyu tumemwona uzinzi, na kwa jinsi hivyo mamlaka unaweza kuamini na ukapata fedha, na hata mkeo usimwone kama na thamani. Kama ni mwanamume, inawezekana mwanamume wako usimwone kama na thamani. Sheria na amri za Mungu umeziweka pembeni, na hujui kama yuko Mungu. Ni kujitafakari, kujitafakari. Nilitoa kumbusho mbele yetu huko uchaguzi, na yawezekana katika umri wako umekutana na watu. Kuna mtu mmoja alileta fomu akasema nijaze majina. Baada ya siku kadhaa akasema nahitaji ile fomu kama ushaijaza. Nikamwambia sijaijaza. Akaniambia wewe ni msanii. Sikumbuki hata neno gani nilomwambia. Akafikiri asema labda wewe uko upande wa chama fulani. Nikamwambia mimi siko katika chama chochote. Ni nini alichokuwa anahitaji? Kukusanya zile data na kisha kuchukua kitambulisho chako cha kupiga kura, na kisha akakuletea fedha. Siku ya pili kama ya tatu nikakuta ana karatasi na orodha ya majina.
Kaambia una nini? Akaficha akasema na majina ya SACCOS. Na mimi naweza nikaingia kwenye SACCOS. Wewe hutakiwi. Kwa sababu Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Kwa maana hiyo, ukipokea fedha ya rushwa, roho ya yule aliyekupa inakuwa juu yako, na rushwa hupofusha macho ya wenye haki. Unaruhusu mtu akutawale kwa sababu ya rushwa. Mithali kama sikosei 16, sura ya 16 kama 17, zekana mstari wa 16 au 17, inauliza nini maana yake mtu akiwa na fedha mikononi mwake wa kununulia hekima ikiwa hana moyo wa ufahamu? Kwa wana wa Mungu, nawaeleza tena na tena, ikiwa ni kijana ulioshiba neno la Bwana, hekima ya ufalme wa mbinguni, hutakiwi kupokea rushwa. Au kama ni kiongozi, hutakiwi kutoa rushwa. Huwa ziko taratibu, fedha kwa ajili ya kuendesha, sio rushwa. Maana huwezi kuifanya kampeni umesimama mahali fulani, lazima utembee. Lakini sio umebeba fungu unatembea nalo, unafika kwa kiongozi unampa fedha ili awape fedha wa kuchagua. Ninasema tena, Mungu alokusudia kulifanya taifa hili, tutakuja kupata majibu baadaye. Niliwakumbusha wana wa Mungu, wako ambao wengine wanatumia nguvu za giza. Hata leo nasema tena, ole wake, ole wake. Mimi najua nimekutana na watu kwenye mtandao wakisema wana nguvu za kurudisha mume, mke na utajiri wa kafara au usiokuwa na kafara. Nilisema nao walichokipata wanajua, wako kwenye fellowship na niwashuhudia. Haleluya, haleluya. Ardhi inaita kijana mwenye nguvu. Ardhi, taifa linakuita kijana mwenye nguvu, lakini nguvu iliyojaa utauwa. Twende kwa mtu mwingine, Samueli ya pili. Yeye alikuwa mwamuzi. Samueli ya pili sura ya 8 mstari wa kwanza. Nao nasema hivi: hata Samueli alipokuwa mzee, aliwafanya wanawe wao waamuzi wa juu ya Israeli. Na jina la mwanaye mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na jina la wa pili Abiya. Walikuwa waamuzi katika Beersheba, ila wanawe hawakuenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu.
Watoa rushwa wanaweza wasielewe kwa kuwa imekuwa desturi, imekuwa kawaida. Na hao waganga na wachawi inawezekana wasielewe kwa kuwa imekuwa kawaida, ni desturi. Hawa nao walikuwa wana wa nabii Samueli, lakini walipotosha hukumu, wakapokea rushwa. Niliwaambia madhara ya rushwa, Mithali sura ya 29 mstari wa 14. Mfalme huithibitisha nchi kwa hukumu, bali yeye apokea rushwa huipindua. Ni neno iliyo hai na kweli na hakika. Kwa kuwa mfalme huwekwa na Mungu. Danieli sura ya 4 mstari wa 17 hata Yeremia sura ya 27 mstari wa 5. Nisome kwa haraka haraka. Danieli sura ya 4 mstari wa 17. Hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi, walinzi mimi na wewe, na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua ya kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Lakini Mungu huyo huyo huwatengua wakuu pamoja na wafalme. Isaya 40:25. Isaya, kitabu cha nabii Isaya sura 40:23. Ndiye awatanguaye wakuu na kubatilisha waamuzi wa dunia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo ukiendelea kusoma kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 8 utaona kwamba hawa watoto wa nabii walikataliwa. Walikataliwa kwa sababu ya rushwa. Mungu atusaidie tunapoelekea katika uchaguzi huu. Lakini tuangalie maneno ya hekima. Kuna maneno ya hekima ambayo mwenye umri anaweza akakuhekimisha wewe kijana. Unaposoma kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu alipopata na shida, kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya pili mstari wa 10 inahusu majaribu ya Ayubu. Lakini kuanzia sura ya pili mstari wa 11 inahusu marafiki zake watatu, yaani marafiki zake Ayubu. Mmoja alikuwa anaitwa Elifazi Mtemani, na wa pili Bildadi Mshuhi, na watatu Sofari Mnaamathi. Hawa wote ukisoma habari zao walimhuzunikia Ayubu na walimpenda Ayubu, lakini ushauri wao haukuwa katika utauwa, umechanganyikana na utauwa. Hivyo ilifika mahali Ayubu analia, kama hivi leo navyowatangazia habari ya nchi. Habari ya nchi, nchi husikia. Hayo yote tunayofanya, nchi husikia. Ndio maana kila aina ya uovu unapozidi katika nchi, dhambi, ardhi ndiyo inalia. Niyathibitishe maneno machache ya mtumishi wa Mungu Ayubu sura ya 31 na mstari wa 38. Nayo inasema hivi: Tupate mfano mzuri zaidi 36, tuanze mstari wa 36. Hakika ningeyachukua mabegani, ningejifungia mfano wa kilemba, ningemwambia hesabu ya hatua zangu, ningemkaribia kama vile mkuu. Mstari wa 38, kama nchi yangu yalia juu yangu na matuta yake hulia pamoja. 39, kama nimeyala matunda yake pasipo kulipa, yaani kama amedhulumu, au kama nimewafanya wenye kupotewa na uhai, yaani kama ameua. Miiba na imee badala ya ngano na magugu badala ya shairi. Maneno ya Ayubu yamekoma hapa. Ayubu mateso aliyokuwa nayo katika ugonjwa, alihisi labda amedhulumu, alihisi labda ameua. Ndio maana ardhi inalia, nchi inalia. Sasa huyu ni Ayubu. Okay. Ndio maana nikasema taifa kama taifa la Tanzania tunaona nini? Tunasikia nini? Tuko salama? Kilio hiki ambacho kilisikika Sodoma na Gomora, taifa letu hakisikiki. Mungu atusaidie. Lakini alitokea kijana mmoja. Haleluya. Mahali ya kijana ni nguvu, lakini akiwa amejaa utauwa. Kijana yule ukianzia katika sura ya 32, tuyasome maneno ya kijana. Amen. Ayubu 32, kitabu cha Ayubu 32 sura 32. Asema basi hao watu watatu wakaacha kumjibu Ayubu kwa sababu alikuwa mwenye haki machoni pake mwenyewe. Ndipo zikawa hasira za huyu Elihu kijana mwana wa Barakeli Mbuzi katika jamaa ya Ramu juu ya Ayubu, kwa sababu alikuwa amejipatia haki mwenyewe zaidi ya Mungu. Tena hasira zake ziliwaka juu ya hao rafiki zake watatu, kwa sababu hawakupata jawabu, lakini wamemhukumu Ayubu makosa. Basi huyo Elihu alikuwa anangoja ili anene na Ayubu, kwa sababu hao wengine walikuwa wazee kuliko yeye. Hata Elihu alipoona kuwa hapana jawabu katika vinywa vya watu hao watatu, hasira zake ziliwaka. Basi Elihu mwana wa Barakeli Mbuzi akajibu kusema, mimi ni kijana na ninyi ni wazee sana. Kwa hiyo nalijizuia nisithubutu kuonyesha nionavyo. Nilisema yafaa siku ziseme, yaani umri wa watu, kwa sababu ameona mambo mengi. Alitegemea kijana huyu ataeleza watu wale, watamweleza Ayubu, na wingi wa miaka ufundishe hekima. Lakini imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili. Sio wakuu walio wenye akili, wala sio wazee watambuao hukumu. Basi nalisema, nisikilizeni mimi, mimi nami nitaonyesha nionavyo. Tazama, niliwangojea maneno yenu, nilisikiliza nisikie hoja zenu. Hapo mlipokitafuta mtakalonena, na niwasikia ninyi. Na tazama, hapana mmoja alimshinda Ayubu, wala kumjibu maneno yake kati yenu. Jitunzeni, msiseme sisi tumepata hekima, Mungu yumkini kamshinda si mtu, kwa kuwa yeye hajaelekeza maneno yake kwangu, wala sitamjibu mimi kwa maneno yenu. Wameshangaa, hawajibu tena, hawana neno kusema. Na mimi je, ningoje kwa sababu haneni? Kwa sababu wamesema kimya, wala hawajibu tena. Mimi nami nitajibu sehemu yangu, mimi nami nitaonyesha nionavyo, kwa kuwa nimejaa maneno, roho iliyo ndani yangu hunihimiza. Tazama, tumbo langu ni kama divai iliyozikwa, kama viriba vipya li karibu na kupasuka. Nitasema ili nipate kutulia, nitafunua midomo yangu na kujibu. Tafadhali nisiupendelee uso wa mtu, wala sitajipendekeza kwa mtu yeyote, kwani mimi sijui kujipendekeza, na au muumba wangu angeniondoa kwa upesi. Haleluya.
Ni maneno ya kijana, fahari yake anaiona kwa sababu amejaa neno la Mungu, hampendelei mtu. Haleluya! Hekima hii tunaipata kwa Yesu Kristo. Amen. Tuseme amina kubwa. Amen. Nafurahi wana wa Mungu nikiwaona nikisema na vijana walio wengi na wazee walionipita umri wangu, japokuwa nami naitwa mzee, tukishiriki pamoja neno la uzima. Amen. Amen. Lakini sasa wapo vijana wengine walienda kuomba ushauri kwa wazee, halafu wazee wakaukataa ule ushauri. Mshasoma habari za vijana? Wafalme ya Kwanza sura ya pili ya 12, kuna vijana ambao waliomba ushauri kwa wazee, lakini wakakataa ushauri wa wazee, wakaenda kwa vijana wenzao. Na hata ukisoma mifano yao ni mibaya kweli kweli, kwa sababu sijawahi kusikia mfano kama huo wa kidole kuwa kinene kuliko kiuno. Ushawahi kusikia hicho eh? Katika kitabu cha Wafalme sura ya kwanza, Wafalme ya Kwanza sura ya 12, neno la Mungu linasema Rehoboamu akaenda Shekemu, maana Israeli wote walikuwa wamekwenda Shekemu ili kumfanya mfalme. Ikawa Yeroboamu mwana wa Nebati alipopata habari, maana alikuwa akaliko Misri, huko alikokimbilia awe mbali na mfalme Sulemani. Yeroboamu akakaa huko Misri. Wakapeleka watu kwenda kumwita. Basi Yeroboamu na jamii yote ya Israeli wakaenda wakamwambia Yeroboamu, wakasema, baba yako alifanya zito kongwe letu, basi sasa tupunguzie utumwa mzito tuliotumikishwa na baba yako, na lile kongwa zito ulilotutwika, basi tutakutumikia. Akawaambia yule kijana, enendeni zenu hata siku ya tatu, yaani atafuta ushauri, kisha mnirudi tena. Watu wakaenda zao. Mstari wa 6, mfalme Rehoboamu akataka shauri kwa wazee waliokuwa wamesimama mbele ya Sulemani baba yake alipokuwa hai, akasema, mwanipa shauri gani ili niwajibu watu hawa? Wakamwambia wakasema, ukikubali kuwa mtumishi wa watu hawa leo na kuwatumikia na kuwajibu na kuwapa maneno mazuri, basi watakuwa watumishi kwako daima. Wazee wakashauri vizuri tu. Lakini yule bwana mfalme alikuwa kijana, Yeroboamu alikuwa kijana mwenye umri wa miaka 30, lakini akaliacha shauri lile la wazee waliompa, akataka shauri kwa wale vijana waliokuwa pamoja naye na kusimama mbele yake. Akaambia, mwanipa shauri gani ili tuwajibu watu hawa waliosema nami akinena, tufanyie jepesi kongwa lile ulilotutwika baba yako? Na wale vijana waliokuwa pamoja naye wakamwambia wakasema, mwambie hivi watu wale waambia wakisema, baba yako alikufanyia zito kongwe letu, bali wewe ufanyie jepesi, uambie hivi, kidole changu cha mwisho ni kinene kuliko kiuno cha mama yangu. Sasa sijui ushawahi kuona hicho kidole kinene kuliko kiuno cha baba yake. Huu ulikuwa ushauri wa vijana, lakini unapoendelea mbele ya kwamba Yeroboamu walimwasi nao hakukubali kutawaliwa. Hivyo zingatia ushauri kama kijana wa wazee kwenye utauwa, nao utafanikiwa. Bwana apewe sifa. Muda wangu dakika ngapi natumia? Na 40. Nimetumia dakika ngapi? 55. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme tu kwamba wana wa Mungu walilivunja lile agano na Mungu akaahidi atawapa agano lingine, Katika Yeremia sura ya 31 mstari wa 31, na walipolivunja akasema, nitawapa agano lingine, na hilo agano ambalo litaandikwa katika mbao za mioyo yetu, na kwa kweli liko ndani ya mioyo yetu, ambayo ni Roho Mtakatifu. Huyo ndio ametufanya leo tukatae mabaya, tuwe washindi, tukatae rushwa, tukatae ufisadi. Aliyekuwa kamanda kipindi kile IGP Sirro alikuwa anasema tii sheria bila shuruti, na kanisa la Mungu tunahitaji kutii sheria bila kulazimishwa, kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa ndani mwako ndiye ambaye anamonita mambo yote. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kwamba na watafuta watakaoniabudu katika roho na kweli. Ndani mwake hakuna rushwa, hakuna ufisadi, hakuna uzinzi na mambo kadha wa kadha ambayo ni makatazo. Ni Roho Mtakatifu tu aliyekuwa ndani mwako ambaye anaweza akakuongoza. Vinginevyo hata haya ninayosema yatapita. Na maana Yesu alipoona kwamba wanadamu wameharibika, litengeneza agano lingine, si kama lile lililokuwa kwenye mbao, bali lile agano lilikuwa katika mbao ya nyama zetu, ambayo Roho Mtakatifu anatusaidia, anatukumbusha. Bwana apewe sifa. Nafikiri labda nitakuwa nahitaji semina au itabidi niingie kwenye mtandao nifundishe. Naona kama dakika 2 tu ni mahubiri, kumbe bado, kumbe muda umeshaenda. Sauti yangu naishia hapo.